Habari hii inatokea ilani ya Arumeru mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumbale Baba. Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanaendelea kupewa heshima na wanawake wenyewe katika sehemu mbalimbali duniani kwa kuadhimisha kwa umoja wao. Hapa ni wilayani ya Arumeru katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha, halmashauri inayoongozwa na mkurugenzi mwanamke Mwalimu Zainabu Makwinya. Kwa mwaka 2022 wametamatisha kilele cha siku ya wanawake kitofauti kabisa kwa kukaa pamoja watumishi wa serikali, taasisi binafsi na wanawake wajasiriamali. Kwanza walipendezesha shughuli yao kwa kupendeza na mavazi ya mtindo wa Kiafrika, achilia mbali upambaji wa eneo la tukio. Muhimu kwao ilikuwa ni maarifa, kupeana nguvu ya kupambana na kuyafikia mafanikio.
Hebu kajitafakari nguvu yako wewe kama mama. Wewe kama mama una nguvu. Nguvu yako ya kwanza wewe ni mama. Akina mama ni jeshi kubwa. Akina mama si akina mama we si wasomi.
Acha hiyo, mkurugenzi wa Meru Mwalimu Zainabu Makwinya aliwaongoza akina mama kwenye sherehe hiyo aliyotumia dakika chache kueleza mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi.
Mimi sina zaidi ya kusema zaidi ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoiangazia Meru kwa upekee, lakini pia kwa jinsi anavyotekeleza kazi zake kwa umahiri na umakini mkubwa sana kwa kuwasaidia wananchi wa Tanzania. Kwa hakika yeye ni mfano mzuri sana kwetu sisi wanawake. Yaani ni mfano mzuri kwamba hakuna chochote ambacho kinashindikana. Naomba tu nitoe mfano kwa kipindi ambacho mimi tu niko Meru, nitataja miradi michache tu. Tuliletewa bilioni 1 milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari. Mama ameweza hajaweza? Ameweza. Lakini pia tuna jengo letu la EMD pale, jengo ambalo litakuwa linapokea majeruhi. Kama mtakumbuka, kwa halmashauri yetu ya Meru hatukuwa na jengo kama hilo. Lakini halmashauri ya Meru ndio halmashauri ya kwanza ukiwa unatokea Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa jengo lile litatusaidia kuokoa maisha ya Watanzania, awe ni mkazi wa Meru au awe ni mtu wa eneo jingine lolote, lakini ataweza kufanya nini? Kusaidiwa. Pia ametuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa afya 3 in 1. Jamani, afanye nini tena? Lakini tumeletewa fedha kwa ajili ya kumalizia maabara milioni 125. Tunajenga kituo cha afya Mareu, eneo ambalo kiukweli hakukuwa na kituo cha afya. Ilikuwa mtu mpaka atoke kule aje Usa River au la aende Ngarenanyuki. Hebu fikiria huo umbali na hiyo barabara ambayo iliyopo. Lakini ameleta milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Huyo ni nani? Ni mama. Tunatakiwa tufanye nini? Tumuunge mkono. Kwa hiyo tunaweza tukamuunga mkono kwa kueleza mazuri yake, lakini kubwa zaidi kutoa ruhusa ya watoto wa kike waliokatiza masomo kuendelea na shule. Jamani, hilo ni jambo kubwa sana. Tulikuwa tunawapoteza wamama wengi. Maanake yule akishazaa tayari anakuwa hana uelekeo, jamii inamtenga. Lakini mama ametoa nafasi warudi. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kusambaza huu ujumbe kwamba watoto wale wote ambao walikatiza masomo kwa ajili ya ujauzito wana nafasi ya kurudia. Aende shuleni atapata maelekezo, aende kwenye ofisi za kata kuna maelekezo, lakini pia aende hata kwenye vijiji, serikali za vijiji kuna maelekezo ambayo yako wazi, na bado tunaendelea kuwapokea ili na wenyewe waje wawe kama sisi. Hapa inawezekana sisi wote ndio, kila mmoja ana mume wake, si ndio? Lakini inawezekana hata ujaji huu ni nguvu yetu wenyewe. Kweli si kweli? Sasa na wale tuwawezeshe warudi shule ili na wenyewe wawe na nguvu ya kuja kujumuika na sisi siku za usoni. Kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, pia naomba nimtambulishe mgeni wetu ambaye ameingia sasa hivi. Kwa kweli nashukuru kwa upendo wake. Sisi wanawake jamani tunapendana. Japokuwa huwa wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, si ukweli, wanataka kutugombanisha. Si ndio? Lakini mgeni wetu alikuwa amekuja kikazi kutokea Dodoma.
Leo alikuwa aondoke, sisi tukamuomba, tukamwambia tuna jambo letu, tunaomba uje ushiriki na sisi. Amekubali. Kama sio upendo ni nini? Naomba tumpigie makofi. Karibu sana. Hii ndio Meru. Siku nyingine hata kama hujaja kikazi, tunakukaribisha tu. Kina mama wana ukarimu sana na kuna mambo mengi mazuri ambayo unaweza kuyakuta. Asante sana. Basi baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mgeni rasmi ili aweze kuongea na sisi yale aliyotuandalia. Karibu mama. DJ.
Mgeni rasmi kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Arusha, Bi Susan Mnafe, alihitimisha shughuli hiyo kwa kugawa baraka kwa kina mama wote walioshiriki katika tukio hilo kwa kuchangia zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kupeleka katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum ya Patandi inayomilikiwa na serikali.
Tuko halmashauri ya Meru, lakini kwenye halmashauri hii ya Meru kuna shule inaitwa Patandi. Hii shule ya Patandi ina watoto ambao walioko kwenye mahitaji maalum, na ninaelewa kuwa kwa sababu nyie mnakaa Meru mnaijua hii shule. Wakina mama si tunaijua? Kwenye ile shule leo nimepiga simu, nikajitambulisha, nikaongea na mwalimu, nikamwambia watoto wako wangapi? Akaniambia watoto wako 100, kuna watoto 50 ambao wana mtandio wa ubongo, lakini tunamshukuru Mungu sisi tuko sawa. Amen. Sisi tuna connect, yani tunaelewa, tunasikia, tunafanya kitu kwa utashi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Kuna watoto ambao hawaoni, yani akitaka kunywa Fanta anakunywa, lakini hajui Fanta ni nini. Kuna watoto ambao hawasikii. Neema ambayo Mungu amekupa leo, unasikia, una watoto wenye viungo vyote, una kila kitu kama Mungu alivyokuumba kwa sura na mfano wake, wengine hawana. Si sawa kina mama? Sasa nimesukuma kufanya kitu kama alama ya wakina mama wa Meru kusherekea ile hii sikukuu yetu ya kina mama kwenye ile shule ya vipaji maalum. Na shilingi 300,000. Ninaomba ile kamati ya maandalizi isogee hapa ili niweze kuwakabidhi hizi fedha ambazo nimekuja nazo. Tutakubaliana baadaye na kamati ya maandalizi na mkurugenzi tununue vitu gani kutokana na yale mahitaji yaliyoko, alafu tutaenda kuwapelekea. Ningetamani tupeleke wiki ijayo, na mimi nitakuja kuungana na nyie tuweze kupeleka. Amen.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Basi mimi na familia yangu, mimi na mume wangu tumetoa hiyo 300,000 kwa ajili ya wale wakina mama, kwa ajili ya wale watoto. Lakini nilipokuwa nakuja nikaongea na wazazi wangu na wakwe zangu, nikamwambia nakwenda Meru, lakini nasikia msukumo wa kusaidia watoto wenye mahitaji maalum. Nao hawakuniacha hivi hivi, wakanisindikiza. Nao wamenipa tena 300,000. Naomba nizikabidhi. Asante. Vile vile nina rafiki yangu mpendwa sana anaitwa Angelina. Angelina Christiani ni afisa maendeleo wa jamii hapa. Hayuko hapa lakini amenisindikiza. Naye amenipa shilingi 50,000 ziko hapa. Akina mama safi, tufanye kitu kwenye jamii. Ninaomba mniunge mkono. Ninaomba tukaguse maisha ya wale watoto. Kwa hiyo ninaomba mnisindikize. Nilivyokuwa nakuja nikamwambia rafiki yangu mpenzi Lois, naenda kule, naomba unisindikize. Akaniambia hiyo ni sadaka, niwekee 100,000. Mkurugenzi, naomba nikukabidhi. Wadogo zangu wanaonifuata nao waliniambia, dada, usiende hivyo hivyo, hii baraka tushiriki pamoja. Wadogo zangu pamoja na rafiki zangu wawili nao wakaniambia nisiende hivyo hivyo, naomba nikabidhi shilingi 350,000. 350,000 nyingine naomba zikabidhiwe. Namshukuru Mungu kwa kila mtu ambaye nilimwambia jana usiku, maana baada ya kuona lile tangazo mimi ni mgeni rasmi, niliuliza sana, naenda kuacha alama gani pale, anisaidiaje?
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizikabidhi.
Asante mkurugenzi. Mkurugenzi anakabidhi 200,000. Asante sana.
Asante sana.
Namuunga rafiki yangu kwa 100,000.
Sido kama Sido tunatoa 100,000.
Asante.
Ameleta shilingi 170,000 kumuunga mkono mgeni rasmi.
Asante sana, asante sana.
Nitamsindikiza kwa 100,000.
Asante. Karibu mama. Jamani, kuna wanaovalishwa Pampers, kuna wanaotembea na Always. Yaani pale ukienda utalia. Kwa hiyo lazima kama jamii tufanye kitu. Karibu mama wa programu zako, tutaleta watoto. Tusaidie kuweka smile kule. Mrejesho kwenu wa kile ambacho tumeweza kukusanya. Mungu ametuwezesha tumeweza kupata fedha taslim, yani cash, shilingi 3,053,000.
Mwisho kabisa, shughuli ilihitimishwa kwa mgeni rasmi kumkabidhi mkurugenzi Makwinya zawadi kwa kufanikisha shughuli nzima iliyowakutanisha wanawake kutoka sehemu mbalimbali na kutoka katika kada tofauti tofauti.
Wewe ni kiongozi, ndio maana tuko hapa wote. Kwa hiyo ni kidogo lakini kimetoka katika sakafu ya moyo wangu. Endelea kutuongoza, endelea kutuweka katika umoja, nasi tutakufuata. Hongera sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.